Bwana, tuko zetu hapa Leaders Club katika viwanja ambavyo leo tumekuja kwa ajili ya faraja ya tasnia na tunawakumbuka daima. Tuko na Idris Sultan hapa kwenye red carpet, tuzungumze naye pia faraja kwa wasanii ambao wametangulia mbele za haki kwa upande wake. Habari yao Idris?
Ah, vyema kabisa. Poleni bwana, poleni sana.
Pole naye kabisa
Nashukuru, nashukuru. Kwa hiyo mimi nianze moja kwa moja tu kusema hisia zangu, si ndio?
kabisa.
Hamna swali.
Tuanzie hapo.
Ilikuwa ni mwaka gani ule? The first time ambako mimi tuseme nimepata hisia kali ya tasnia. Nakumbuka nilikuwa kwenye basi, nilikuwa naelekea Posta. Kwa nimetokea basi natokea Morocco, Morocco Posta, Mwenge Posta ilikuwa ile. Kipindi hicho nakumbuka kwenye basi, kawaida kwa wale ambao wanapandaga basi asubuhi wale, waga mnasikiza redio, mnasikiza muziki nini, lakini hii siku yani basi ilikuwa kila kitu kimemute. Ukiangalia sura za watu kwenye basi unaona yani watu wana majonzi, yani unaona watu kuna wengine wanatoka machozi, kuna wengine wamelalia siti ile kama wameficha sura, kwa sababu unajua mtu mzima kulia saa nyingine inakuwa kama aibu, kwa inabidi ujifiche. Kwenye basi watu walikuwa wana majonzi sana, na ukiangalia nje, kwa sababu basi lilikuwa liko kwenye jam pale nje pale kwenye ile njia ambayo inaenda kama St Peters na nini, ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anazikwa Kanumba. Sasa kitu ambacho kinanifikirisha leo, sio siku ile, ni ile fact ya kwamba hawa watu wote kwenye basi hawajuani. Unanipata? Hawa watu wote sio ndugu, sio hata wadamu. Hawa ni watu ambao kila mmoja ametoka katika maisha yake, amekulia sehemu yake, na hata unaweza kukuta sio hata watu wa Dar. Ni watu ambao wako kwenye basi na wanalia jambo moja, wanalia majonzi ya mtu mmoja ambaye walimpenda sawa. Umeshanipata? Kuna jinsi ambao watu waliumia kama wamempoteza ndugu yao. Umeshaona? Sasa ile inakurudisha ni kwa nini wamefanya vile. Tasnia ina watu ambao wanapendwa. Ukifanya kazi ya kisanaa yoyote, hata kazi ya kisanaa, hata kama sio ya sanaa ya entertainment, ukafanya kazi katika sehemu ambayo watu wanakutazama, unagusa mioyo yao, au sehemu watu wanakusikiliza, unagusa mioyo yao, na ukiwagusa unagusa kama ndugu. Saa ingine unaweza kuwa umewajenga kuliko walivyojengwa na familia zao. Labda ndio ile ambao wanasema usipofunzwa labda na mama utafunzwa na ulimwengu. Unaweza kukuta ule usemi ulikuwa sio usemi wa kukuonya. Huwa ni usemi wa kwamba mama yako labda atakufunza 1 2 3, mengine ulimwengu utakuwa na majukumu ya kukufunza.
Sawa
Umeshanipata? So katika hicho kitu ukiniuliza mimi na hisia gani kwa event kama hii ya Faraja Tasnia, nahisi ni sehemu ambako watu kweli tuje kuleta hisia zetu wote kwa pamoja juu ya wale ambao ni icons wa kwenye tasnia nzima ya entertainment, walitugusa vipi na wamesogea mbele. Kwa hiyo hata wewe ukifanya kazi yako leo, unajua watu watakuenzi katika mfumo ule ule na heshima ile ile kubwa kama hii.
sawa sawa
Hizo ndio hisia zangu, na mimi ninachotamani mwanangu, mkinizika yani iliwe shangwe.
sawa sawa.
Kiukweli ni siku yangu mimi, tokeni kokote, yani kama mlikuwa mna hata kamshahara kavunje tu mwanangu, au uongo? We kavunje tu, yani njoeni tufanye jambo ambalo kiukweli hata mimi nikikaa hapa sasa hivi nikifanya jambo ambalo haliwafurahishi nyinyi, najua kabisa oya, hawa ni investors wangu hawa, Naombeni niweze kufanya jambo ambalo kweli naenda kubadilisha maisha yao na linagusa hisia zao au litawa entertain katika hali ambayo walikuwa wanatamani kuwa entertain.
Sawa
Na hisi ni hayo tu ambayo mimi ninayo kuhusiana na event hii ya Faraja ya Tasnia.
sahihi.
Yeah.
Wasanii takriban wengi ambao walikuwa kwenye mabango hapa, kuna wengine hata baadhi yetu sisi vijana walikuwa hatujazaliwa, wamefariki pia, wengine wadogo sana, lakini 2024 ndio imekuja kwa enzi kwa wasanii wote. Ime contain Bongo Flava, ime contain hip hop, ime contain Bongo Movie, Bongo Comedy, wengine hata walikuwa ni wanasiasa lakini walihusika tu kwenye tasnia nao wako hapa.
Sahihi.
Pengine kwa nini 2024, kwa nini wasanii mkaamua kucontain sanaa zote na kuzifariji?
Jamani, ni Steve. Unajua watu wengi sisi tukimwongeleaga Steve tunatania sana eh? Mtu wa misiba, mtu wa nini, lakini unajua msiba ni kitu cha hisia kali eh? Unajua kwani nyinyi wangapi hapa ambao mmefiwa? Ni wote mlifanikiwa kwenda kwenye msiba? Kuna wengine wanatafuta hadi sababu za kutokwenda. Lakini kuna nani ambaye anatafuta sababu ya kwenda kuunganisha msiba ambao sio wa ndugu yake? Ni Steve. Yaani kiukweli mtu apewe maua yake jamani. Hakuna msiba ambao Steve amesimamia haujafanikiwa watu wakaondoka kwa amani bila mavurugu vurugu ya ajabu. Umeshanipata? Kwa kitu kama hichi amekipambania kwa muda mrefu sana. Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport tasnia yangu, kuweza kusaidia pale ambako mimi naweza kusaidia. Jamani, nipeni na mimi majukumu mawili matatu, nitasogeza hapa na pale. Ni kitu ambacho mimi nakuja kufanya hapa. Lakini Steve amekipambania kwa muda mrefu sana, ambaye ndo mwenyekiti wa kila kitu hapa, ambaye amekuja amesimamia hili jambo mpaka ameenda kutafuta angalau watu ambao wanaweza kutusaidia waweke mabango, wengine waweke viti. Kwa kila mmoja amekuja na jambo lake hapa. Hata ukiuliza hata budget ya event ni shilingi ngapi, hakuna anayejua. Kuna mwingine amekuja hapa ameleta viti vyake 300, mwingine akaja akaombwa akaleta vitu vyake 1000. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta hisia zao. Ukiangalia hapa sasa hivi chifu, mnaoneni hisia tu za watu. Kuna watu wa mabango wameprinti vitu hapo, unakuta mtu amesema tu mimi nitajazia wino. Kwa hiyo ukimuuliza mtu ameinvest nini, akwambie wino? Hapana. Atakwambia hata bajeti kwamba mimi nimeinvest vitu vya kama milioni 3 katika sehemu kama hiyo. Lakini ukiangalia hivyo unaona watu wameungana kwa ajili ya kuja kuweza kuwaenzi wale watu ambao waliwagusa, aidha ni kwa mziki, alitangaza au aliorganize hata vitu kama background, kama Mheshimiwa Ruge Mutahaba.
Yeah.
Umeshaona? Yeye hata ukuagi kuna wengine hata unaweza kuta hawamjui sura yake. Ndio mara kwanza labda amemwona leo, lakini amefanikisha vitu vingapi kwenye background?
Vingi sana.
Nyinyi ikiwemo. Unajua sasa hivi kamera zote zinaniangalia mimi, lakini zimeshikwa na mtu. Umeshanipata? Mnatamani na nyinyi muwe na nafasi yenu ya kuonekana, mpewe heshima yenu kwa kazi mnaoifanya nyinyi. Mnahitaji na nyinyi mje mfike sehemu kwamba jamani, sisi tulichangia kufikisha ujumbe fulani kwa huku nyuma. Huu ujumbe umeenda kujenga kitu fulani. Video zina trend, lakini wanao trend kwenye video ni kina nani? Walio ndani ya video. Aliyetengeneza video unamjua? Humjui. Maybe it's about time na nyinyi mkaja kutafuta katika engo ambayo mkaanza kupeana heshima wenyewe. Mnatuzwa hata za watangazaji? Hamna. What are you doing? Mnapeana heshima vipi? Inamaanisha mje mjiegeshe kwenye kamera siku mbili, kesho yake naona nataka uje mbele ya kamera. Wangapi wakae mbele ya kamera? Nyuma ya kamera takaa nani? Kiukweli kuna mambo mengi sana ambayo yanagusa sisi wenyewe na heshima zetu na kazi tunazozifanya katika hili tasnia la kufikisha ujumbe kwa wananchi. Ni ujumbe tu. Hii ni biashara ya ujumbe.
Sure.
Mziki ulianzishwa pia katika kuweza kuhamasisha watu ambao wana machungu, au kuanzishwa eti kwa ajili ya kuentertain tu, kwa ajili ya kuhamasisha watu wenye machungu. Watu wamekaa kwenye mashamba wanalima sijui ni nini zile cotton zile, Wamekaa wanalima cotton kule, watu watumwa wa Marekani. Kuna wasisi huku ambao watu walikuwa wanaenda jeshini kupigana vita. Wazee wameamka asubuhi wanasema jamani, tunaendeni huku tuna mikuki tu. Wazee wana bunduki wale. Tunafanyaje? Kanainuka kabendi ndo kanaimbisha imbisha watu, jamani, juu walileli teremke mama. Ai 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 mama, wanaingia jeshini, watu wanaenda kuua watu na mikuki, wengine ndo wameambiwa na Kinjekitile kuna maji tu, watu semeni maji, risasi zinayeyuka. Watu watendaje? Wana ari tu, wana mziki. Ule mziki ndo umewapa watu amshamsha. Watu waliopitia jeshini nadhani mnaamini.
Sahihi.
Bila ile mchaka mchaka na zile chenja unaweza usimalize hata kama ni kilomita 2 za kukimbia.
Sahihi.
Kwa hiyo tasnia ni nini? Tasnia ni hisia.
Sawa sawa.
Tasnia nzima ni hisia. Yeah.
Sahihi kabisa. Tukisikia neno kuenzi, pengine kutakuwa kuna kumbukumbu inayoonyesha kuwaenzi wale. Mfano, tukiangalia tukimwenzi baba wa taifa, kuna watu wanafanya maigizo ya kuwaenzi wale.
Yes. Naam, naam, naam.
Tukienzi vitu fulani hata nje wanafanya hivyo. Pengine tunaweza tukategemea kuna tamasha la wasanii wa sasa kuwaenzi wasanii wa zamani kwa kufanya maigizo ya kuonesha uhalisia wao walipokuwa zamani.
Hapo tutaongelea swala kama la biographies, of course kuigiza labda movie ya maisha ya mtu fulani ambazo zinatokeaga hizo. Kwenye matamasha ya muziki ni rahisi zaidi. Of course mtu ukija ukiperform hata show yako na miziki yako mitatu, ukaamua upige hata nyingine moja ya TX Moshi, unakuwa umemaliza. Angalau ina urahisi fulani kuliko kusema movie inabidi mkae kweli mjiseti kweli, bajeti itafutwe, atafutwe mtu anafanana na huyo mtu ambaye amepita, mnatakiwa muigize maisha yake. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo nahisi watafanya, ingawaje kwenye kuwadokezea dokezea tu mara moja moja. Hata nakumbuka hata Mondi alifanya ile Zilipendwa na kina Mbosso na kina nani walifanya vitu fulani wakachanganya changanyia. Alikuja karudisha ile kina Saida Karoli. Juzi Harmonize naye alikuja akaingiza vionjo vya zamani tena. Of course tunaita sampling, lakini saa nyingine kusample pia labda ni njia ya kumwezi mtu ambaye alifanya kazi nzuri. Ingawaje wengine inabidi sasa mwanze kuwalipa familia yao bwana.
Ndio.
Sio mchukue tu.
Sawa.
Angalau hata muombe ruhusa ya familia mtoe, lakini kuwaenzi watu kiukweli watu wanawaenzi siku zote.
Sawa sawa. Sawa, tumeitwa kwa ajili ya jambo la faraja, lakini tukirudi kwenye mitandao yako kidogo uliposti ile mama anapika nini ile.
Ni hayo tu. Bado kuna maswali? Ah, mwanangu sasa si bado sijatia ndimu jamani, msubiri au nini? Hatuna ndimu jamani, ndimu zikitiwa tutapata, kwa sababu kama siku zote bana mama anafanya vitu vingi. Lakini sasa kama mkitaka sisi tulishwe vitu vyote kwa wakati mmoja jamani, havijaiva tunakula nini? Mwacheni mama atie ndimu mwanangu, sisi tusubiri. Vikija najua tutaiva bana. Mama anajua vitu jikoni.
Sawa sawa.
Ndio hivyo tu.
Sema wasanii wachache sana ndo mnakuwa kwenye cabinet ya mama. Inawezekana wengi tunajua mnawakilisha walio wengi.
Cabinet tena? Mungu baba. Cabinet. Acha utani wewe. Cabinet unaijua wewe? Acha utani wewe. Hapana.
Cabinet nini?
Cabinet ni mawaziri.
Okay.
Hapana kabisa yani.
Kiingereza tuseme kundi.
Labda kundi, hata kundi bado sipo. Ni hayo. Mimi na support kazi zote nzuri anazofanya Mama Samia.
Sawa. Sahihi.
Ni hicho tu. Asanteni sana jamani.
Shukrani sana, shukrani sana.
Karibuni.